Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
So far hii ni mara ya kwanza Kings Music wanafanya show, yani ile sema ni independent show, si ndio? Ni mara ya kwanza. Ukiwa kama kaka ambaye una experience kubwa sana kwenye muziki, kuna kitu gani ambacho kilikuwa ugumu sana kuaminisha watoto yani kuwaweka katika ile confidence kwamba leo hii tunaenda kufanya show ya kwetu pekee yetu, tena hamna support tena ya watu ya Baya Ali ambaye tayari ana fan base kubwa?
Labda kitu ambacho mkijui, hii sio mara ya kwanza kwa Kings Music. Tushafanya show ya ilikuwa inaitwa Fiesta, I don't know nini nini mbele. Tulifanya show kubwa tu ya wanafunzi walikuwa wana celebrate, nadhani walopasi walofeli walikuwa wamefanya kama party. So tushafanya show ya Kings Music. So kwa vijana wangu sio kwamba ni swala geni sana. Vijana wangu kwa upande wao nadhani kwao ni hizo, kwa sababu ni vitu ambavyo washazoea kuviona, vinaonekana, vinafanyika. Tushafanya nao show mbalimbali. Labda hii ya leo itakuwa kama ni ya tatu hivi au ya nne kwa Kings Music.
Ukiachilia mbali kuplay part kama msanii wa Kings Music wewe mwenyewe, lakini pia una nafasi gani nyingine ndani ya Kings Music? Kwa sababu tunafahamu wewe na Ali ni mtoto mdogo wake. Nafasi yako nyingine ndani ya Kings Music ni ipi?
Ni kiongozi wa Kings Music au captain wa kusukuma ili gurudumu, wa kusukuma hii timu ambayo niko nayo. Yeah.
ABDUKIBA na ALIKIBA amekaa kwa muda mrefu sana, lakini kuna Tuga Kill wao wamekuja baada hapa katikati. Imewezaje umeweza kucope, yani mna hang out pamoja, yani watu ambao kama mmeonekana mmekaa kwa muda mrefu lakini hamna muda mrefu kukaa pamoja?
Of course yes, tuna miaka almost tusopungua miwili kabla hatujawa introduce K-Tuga, Kili na Chidi kwenye label ya Kings Music Record Label. So miaka miwili ni mingi sana, ambao sidhani hata kama kuna, tukizungumzia upande wa mapenzi, kuna watu hawafikishi kwenye mahusiano miaka miwili, ila sisi tumeweza kufikisha na vijana wetu tumeweza kuwajua nini wanapenda, nini hawapendi, tabia zao nini. So ni kitu kikubwa ambacho kimeweza kufanya sisi tukawa na chemistry nzuri. That's why umeweza kuona kila kinachofanyika kinakuwa rahisi kwa sababu tunajuana.
Mmetoka katika vipindi tofauti. ABDUKIBA hapo kwenye game kwa muda mrefu sana, lakini wengine wamekuja juzi ndo wanapokelewa sasa hivi na mashabiki. Changamoto kubwa kufanya kazi na hawa vijana wako wa sasa hivi ukiwa kama captain ipi?
Changamoto ni ndogo sana kwa upande wetu, kwa sababu nadhani alipopitia hali na nilipopitia mingi ni kwingi na vingi tunavifahamu. So tumewamezesha wakiwa kama wasanii wetu na tumewajenga. Kwa changamoto kwao wanachukulia ni hali ambayo ipo na ni ya kawaida, kwa sababu kwenye sanaa yoyote bila changamoto huwezi kukua. So nadhani wanaelewa changamoto ni zipo na ndo ambazo zinaweza kuwafanya wana maintain kwenye game na unaona wanaendelea kufanya vizuri.
Tayari ABDUKIBA umeshatengeneza misingi kwenye muziki na ulikuwa na wasanii wengi ambao mlipita nao katika kipindi hiko kina HUSSEIN Machozi. Na juzi tunaona HUSSEIN Machozi ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikaona si mbaya tukuulize kuhusiana na ile ujumbe ambao HUSSEIN Machozi ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwako umeuchukuliaje wewe ukiwa kama msanii wa muda mrefu, lakini pia yule ni mtu ambaye mlikuwa naye kwenye game?
Baada ya kuona post ya HUSSEIN Machozi, nilimshukuru Mungu ameona, kwa sababu uwezo ukamkatalia mtu uono wake au fikra au mchango wa wazo. Mchango wake ni mzuri kwangu, ila nadhani kuna kitu kidogo tu alikuwa afahamu. Kings Music sio kundi. Kings Music ni record label. Mchango wake kwangu ulikuwa ni kwamba vipi niko na vijana. Vijana niliokopo nao ninasema ni wanangu. Alafu nahitaji kuwatoa wanangu kutoka nafasi moja kuwapeleka nyingine. Ndicho nilichokifanya. Haiwezi kunishushia kwenye mziki kwa sababu wapo mastaa kibao wanawatoa underground kutoka nafasi moja kuwapeleka nyingine, sio? Ujumbe umfikie HUSSEIN Machozi kwamba maybe fikra zake anajua hii ni kundi, hili sio kundi. Hii ni record label. Still naweza nikasema I'm a solo artist, nafanya kazi zangu kama ABDUKIBA ikiwa niko ndani ya Kings Music. So ujumbe umfikie ajue kwamba ni record label na kazi zangu nafanya kimpango wangu, ila kujumuika na wanangu ni kwamba nahitaji kuwafikisha sehemu ambayo wataheshimika, watapewa heshima kwamba kweli hawa ni Kings Music, na nisingeweza kuwaacha kwa sababu ni damu yangu.
Thanks for your time, bro.
Thank you too.